Shangazi zake na marehemu. Bunge, Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Bariadi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Bariadi, Mheshimiwa Mbunge, karibu sana. Lakini pia waheshimiwa madiwani wote karibuni sana. Karibuni. Naomba tupitie tu moja kwa moja ule mlango wa mbele. Wakati huu wajiandae wale waliosimama nje, tuwape nafasi. Wale wote walioko nje waliosimama wafate nyuma ya viongozi wetu. Lakini pia naona na wafanyabiashara wa Bariadi, namuona ndugu yangu Midimu na yeye yupo katoka mjini. Lakini pia namuona ndugu yangu Peter Baheni na yeye akasema hapana, ngoja na mimi nikashiriki kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu. Inapendeza sana kwa kweli, na Mungu awabariki sana. Wafate wale waliosimama nje nyuma ya viongozi wetu. Asante sana ndugu yetu Malongo toka Bariadi, ndugu yangu Peter, lakini pia namuona na mzee Mbiki na yeye ametoka mjini Bariadi kushiriki nasi katika msiba huu wa maombolezo.
Tumeguswa na msiba huu kwa sababu kijana huyu ni kijana ambaye kimsingi alikuwa ni mwanachama wetu pia. Kwa hiyo tumeguswa sana na kumfahamu zaidi, nimemfahamu kupitia mgombea wetu wa ubunge 2020 Bwana Maendeleo Makoye, ambaye kimsingi ni ndugu wa karibu sana. Na tumefika hapa kwa sababu hizo mbili, kwamba alikuwa mwanachama wetu na pia ni ndugu wa mgombea wetu wa mwaka 2020 uchaguzi ulioisha. Kwa hiyo ndugu zangu, kama familia tuko pamoja na nyinyi katika majonzi haya. Tumeguswa kama chama na tumeguswa kuondokewa pia na mtumishi wa mahakama. Kwa hiyo hili ni swala la kawaida sana sisi wanasiasa pia kuja kuwapeni pole jamii na kuwapeni pole familia kwa ujumla na watumishi wenzake. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiongee mengi sana. Utaratibu wa ugani, nadhani sisi kama chama tunaendelea na utaratibu, baadaye tutakabidhi katika familia. Na kiufupi, sijaanza na jina. Jina naitwa Musa Onesimo, ndiye mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Simiyu. Poleni sana ndugu zangu, tuko pamoja sana.
Kule kuna Mheshimiwa Jaji Mfawidhi ambaye ana majukumu mengine ameshindwa kuja, lakini kwa niaba yake na kwa niaba ya watumishi wengine wa mahakama waliopo kule na wengine kwa ujumla, mimi nina machache tu ya kusema. Kwanza, natoa pole kwa ndugu wafiwa. Najua kufiwa si jambo dogo, tunasema kifo hakizoeleki, ni jambo kubwa. Marehemu tumekuwa tukiishi naye sisi kama wanandugu, lakini pia na sisi kule ofisini kama mtumishi mwenzetu. Tulimzoea, tulifanya naye kazi, ameifikisha mahakama hapa ambapo tumefika, kwa maana ya kwa kushirikiana naye. Kwa hiyo nasi tumepoteza mtu. Kwa hiyo hasara tuliyoipata sisi na imani na wanandugu pia hivyo. Lakini tunasema kwamba yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kila aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ataonja umauti. Wakati gani, saa ngapi, katika mazingira yepi, ni siri ya Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe ndio anafahamu. Kwa hiyo ni jambo tu la kulipokea na sisi wengine tujiandae. Wanasema kwamba umauti ni darasa, ni funzo, kwamba na sisi tuko njiani kuelekea huko ambako mwenzetu ametangulia. Kwa hiyo cha msingi na sisi tujiandae kwamba tuko njiani kuelekea huko ambako ni safari ya kila mmoja wetu. Tunatoa pole kwa ndugu zetu waliofiwa. Mahakama ina utaratibu wake pia ya kupata rambirambi kwa ajili ya kufikisha kwa ajili ya kufikisha kwa wafiwa, na taratibu zingine za kimahakama kama za kiofisi zitaendelea kufanyika. Lakini tumepoteza mtu na imani na nyinyi mmepoteza, kwa hiyo tuko pamoja. Labda tu ni kwamba kifo cha marehemu kama nilivyosema, iwe darasa kwetu kwamba mwenzetu ametangulia, lakini isiwe chanzo cha mtafaruku au watu kutokuelewana au kufanyika mambo ambayo hayafai. Tufanye mema ili tumsindikize mwenzetu kwenda kupumzika kwa amani. Aache familia ibaki katika amani.
Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Jaji, kwa taarifa hii fupi kwa niaba ya mahakama nchini Tanzania, kila la heri na tunakushukuru kwa kujumuika nasi. Saidie, naomba tuwasaidie. Naombeni sana, naombeni sana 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 sana. Tumwachie Mwenyezi Mungu na mapenzi yake. Mheshimiwa Zawadi, tumpeleke mama moja kwa moja.
Mwanangu amekata tiketi ya jumla, alikuwa anakata tiketi
Mheshimiwa Zawadi ampeleke mama mdogo wa marehemu moja kwa moja kwenye gari pamoja na wajukuu wa marehemu, shangazi zake. Tuongeze spidi tafadhali. Asante sana mwandishi wetu wa habari kuwa nasi katika msiba huu na kuchukua matukio mbalimbali. Ubarikiwe sana sana.
Katika familia hii nimesikitika kwa kweli, kwa vile Mwenyezi Mungu aliumba na akasema hakika mtakufa. Natoa pole kwa familia. Naomba nikutie nguvu dadangu mpendwa Rose. Namwomba Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Najua leo ni siku ngumu sana kwako, lakini Mungu atakupigania. Mwanangu, nenda kapumzike. Vita umevipiga, kazi umeifanya, mwendo umeumaliza. Nenda kapumzike, ulale salama. Asanteni sana, tuko pamoja, tunalia wote. Poleni sana waombolezaji.
Naomba Mheshimiwa mbunge kashikane mkono na mama mzazi kuonyesha ishara ya upendo.
Tukijua kabisa umetoka Dodoma ukasema hapana, pamoja na kwamba ni mbali, lakini lazima nihakikishe nikamzike ndugu yangu. Na Mungu akubariki sana Mheshimiwa